Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu siku ya Alhamisi, tarehe 16. Na neno hilo tunalipata katika Injili ya Marko sura ya 8 aya ya 27 hadi ya 33. Ni habari ambayo Yesu alitoa mtihani kwa wale mitume wake 12 akitaka kuweza kujua wanamuona kwamba yeye ni nani. Na mtihani ulikuwa ni mgumu, wengi walishindwa kuweza kutoa jibu sahihi. Mmoja akafanikiwa, ambaye alikuwa ni Simoni Petro, akatoa jibu akasema kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na akafaulu. Yesu akampongeza sana, akasema kwamba sio binadamu aliyekufunulia jambo hilo, ni Mungu tu. Kwa hiyo habari hii inasimama kwa wale watu wote ambao katika safari ya maisha duniani hapa unaweza ukapita katika mitihani migumu ya majaribu mazito ukashinda na ukajiona uko juu kiroho, upo katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, yaani upo karibu na Yesu kwa kushinda vitu kama hivyo. Kwa hizo nyakati huwa zinatokea. Baadaye, baada ya yeye Petro kuweza kushinda huo mtihani, Yesu akaanza kuambia sasa, kama mimi ni Kristo, mbele kuna jambo, na jambo lenyewe kwamba lazima nife kwanza, lazima nikataliwe, alafu nipigwe, nife, nifufuke na baadaye niende mbinguni. Hasa huyu huyu ambaye alikuwa amepata maono makubwa ya mbinguni, alikuwa amefanikiwa sana katika mambo ya kiroho, akaanza kumkemea Yesu kwamba haiwezekani uende ukayapate mambo kama hayo. Na Yesu akamwambia, rudi nyuma shetani wewe. Inatufundisha jambo gani? Katika mafanikio yako ya kiroho utakayokuja kuyapata, umetumika mbele ya Mwenyezi Mungu vizuri sana, uko juu, umeona hayo. Linda sana hiyo nafasi yako. Shetani hawezi kucheza mbali na wewe. Baada ya kufanikiwa tu Petro, shetani aliingia katika mawazo yake, akaanza kuzuia mpango wa Mungu ambao alikuwa nao Yesu. Akamtangulia mbele Yesu, akijifanya anatoa ushauri, kumbe haikuwa ni akili yake. Shetani alikuwa amekamata ufahamu wake. Bahati nzuri Yesu akatambua hilo, akamkemea. Maanguko ya watu wakubwa sana ambao walifanikiwa katika mafanikio ya kiroho huwa yanakuja kutokea tu baada akitoka katika ile huduma. Umetoka katika huduma au umetoka kanisani, umesali vizuri kabisa, ukitoka tu nje unashangaa umeanguka katika dhambi. Umeshindwa kuweza kutunza ile nafasi, umefungua mlango, shetani akaingia akakuangusha. Na kuambia siku ya leo, katika mafanikio yako yote utakayoweza kuja kuyapata ya kiroho na kimwili, jilinde sana shetani asije akatumia nafasi kama akakuangusha, na kama alivyomtumia Petro. Na Mwenyezi Mungu akubariki na kulinda kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.